Ikiwa ya kwamba nyinyi ni wapenzi, mko kwenye mahusiano, kama likitokea jambo, ni vizuri mkaketi, mkalizungumze. Kisha maana nataka kuambia kwamba our ladies, tafadhali, wakati mwingine kuna mtego ambao huwa mnajiweka na ambao huwa ni mgumu sana kujinasua wewe mwenyewe. Wakati mwingine unafahamu ya kwamba mwanaume fulani humpendi na kila kitu ambacho wewe tu unapenda ni hela. Of course wanaume wako na hasira wakati mwingine kwa sababu huenda umetumia pesa nyingi. Unajua jambo la kufunza mtu, mtoto wa mtu ama msichana kutoka shule yote mpaka chuo kikuu akamalize, kisha baadaye kuendea kinyume, wakati mwingine unakuwa na hasira kwa sababu unakumbuka yale mali yako ambayo umetumia kwa huyo mwanadada. Na iwe ni funzo ya kwamba our men, tafadhali wacha kufunza mtoto wa mtu unless umemuoa na mmepata watoto, kwa sababu huko kuna majaribu sana. Huko mahali yako huwa anapata watu ambao watakuwa bora kukuliko, na wakati mwingine utapata ya kwamba wewe ameegemea kwako kwa sababu tu unamsaidia. Ila our ladies, let us be fair enough. Whenever you see like somebody you don't want to be with him, ni afadhali tu ujitoe kuliko kutumia mali yake kisha baadaye unamseba. Kitu hicho kinaleta msiba baadaye. Na our men, tafadhali, hii story ya kufanya vitendo kama hivi bwana, as a man kuna green pasture. Hata kama najua ni uchungu sana kuhujumiwa, lakini wakati mwingine acha tuvumilie na tuseme ya kwamba kuna maisha mengine mazuri baada ya breakups, kwa sababu hatua zingine zinakupeleka mahali pabaya. Mm. Ladies also, kwa ladies, stop being materialistic, I say. Hiyo kitu inakutia mahali kubaya. Ila sasa nataka niseme ukweli kwa watu wawili Elvis na Marry Claire. Uzito unaegemea sana kwa mwanaume, anaonekana ya kwamba anakosa yeye. Kwa siku chache jamaa amekamatwa na amechukuliwa hatua. Ila sasa kuna mwanaume ambaye alimwagiwa maji na bwanake. Hiyo kitu hakikuenda viral sana namna ambavyo kimeenda. Wacha sheria ikate mbele na nyuma, ndio makosa kama haya yasije yakafanyika.